Sasa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa hatua ya kumteua Posta Masta Mkuu, jambo linaloipa shirika nguvu ya kiutendaji. Aidha, nichukue fursa hii kumpongeza Posta Masta Mkuu kwa uteuzi huo. Mimi pamoja na bodi yangu tutahakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa Posta Masta Mkuu na management yake ili kazi iendelee. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, yapo manufaa makubwa yanayoenda kutokea kutokana na makubaliano haya ya kushirikiana. Posta Masta Mkuu ameyabainisha katika maelezo yake na mtendaji mkuu wa Posta Oman ameeleza manufaa tutakayopata kupitia ushirikiano huu. Mheshimiwa Waziri, mimi na bodi yangu tutahakikisha tunaisimamia management ya shirika na kuhakikisha kuwa makubaliano haya yanayokwenda kusainiwa hivi punde yanaleta matunda kwa shirika na nchi yetu kwa ujumla kama ilivyoelezwa na Posta Masta Mkuu. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, Rais. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kukushukuru wewe na wageni wetu kwa mara nyingine tena kwa kushiriki pamoja nasi katika hafla hii adhimu.
Partnerships are born out of shared visions and deep trust. Partnerships are maintained by transparency, accountability, and commitment in the relationship. Today, Honorable Minister, I just returned from Morocco. In fact, I arrived in this city at around 3 a.m., where we were having an Africa Postal Forum, and there was a lot which was said about partnerships and making plans for us to be able to deliver in the sector. Partnerships can be with the private sector in what is termed triple P in our industry. That would be ideal where there is need for recapitalization by the shareholder. In Tanzania, the government has not only shown goodwill in the post, but it has demonstrated the highest level of responsibility by extending financial support and also fully utilizing the post for the benefit of its citizens under the Tanzania Post Corporation's one-stop concept. I commend you, Honorable Minister, for your astute leadership in allowing TPC to enter into this relationship. As the old adage goes, there is no need to reinvent the wheel. Why would Tanzania Post Corporation reinvent the wheel when Oman Post has the wheel and is willing to share its expertise and knowledge on how to manufacture wheels? The cooperation between Tanzania Post Corporation and Oman Post will cover collaboration in printing stamps, development of infrastructure for provision of postal services and online business, and more. The postal industry in Africa stands to benefit immensely from partnerships with fellow operators who are ahead in the industry. We wish Tanzania Post Corporation all the success with this business relationship. At PAPU, we stand ready to support the postal sector in this country. With those few words, thank you very much. Asante.